So hedhi sio sawa, kuna sababu vitu vingi ambavyo vinasababisha. Jambo la kwanza ni umbile la yule mwanamke, za kuwa umbile lake halikuwa sawa.
Okay.
Unaona, labda kizazi chake vile kilivyoumbwa hakikuumbika, kiliumbika vibaya kidogo.
Okay.
Unaona. Jambo la pili ni vitu kama hizo kwamba umepata fibroids, hiyo itafanya hedhi haitokuwa sawa. Vitu kama hiyo infection, utakuwa hedhi yako haiko sawa. Unaona. Hiyo yote itasababisha ile heavy flows ambazo tunazungumzia. Na saa nyingine utapata anovulation, unakaa na ambayo hedhi haiko sawa, ni kwamba unakaa miezi miwili mitatu hujapata ile hedhi, kisha unapata baada ya mwezi wa 4.
Hedhi.
Unaona. So hii inaweza kusababishwa pia na hormones. Kuna hormones fulani ambazo zikizidi ama zikipungua katika mwili wako inaweza sababisha kuwa uko na hedhi ambayo si ile ya sawa ambayo tunaielewa.
Okay. Okay.